Inatakiwa picha zenye ubora hasa za mastaa.
Nifanyie kazi.
Tuko pamoja.
Mayasa, ukiona meseji yangu naomba nitafute tafadhali.
Yaani anani snitch kwa yule demu. Mimi nimezinyaka kwamba mshikaji anani snitch.
Nikamwombe Taji msamaha au nikatae nisubiri tu?
Message. Message ya nani yani? Kelvin. Yaani huyu ni msumbufu jamani, anapenda kumtumia message. Sasema hii simu nilimnunulia yeye. Kuna watu hata siwaelewi kia Mungu. Siwezi bana.
Yaani vipi mwana? Poa niaje?
Shwari.
Kama kawa mishi.
Da, fresh. Da, mwanangu afu kuna issue moja sasa nilikuwa nataka nikwambie.
Sure.
Hivi kwani wewe na una mpango gani kwani na Mayasa? Maana naona kama mko karibu hivi alafu vile
Mimi anasema nini? La,
Hello.
niambie. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka nikuone tuongee vitu fulani hivi.
Niko nyumbani naumwa, ndio maana sijafika.
Basi sawa, pole sana.
Haya, asante.
Haya.
Bwana, hivi pinaweza kapaka mara nje wiki ijayo. Bibi. Wakati amelala hivi kuna Mpemba mmoja kana anashabikia muzigo mzito, muzigo mnene. Naona bwana. Nataka hii mlala nje afu nyingine itafuatia hii hapa. Huyu dada anaitwa Mary Mawigi. Sasa nikamkuta njiani maarufu Mary Mawigi.
Ah, ndio yule dada ana sifa maarufu sana ndio Mary Mawigi.
Sasa hapa sura yake haionekani vizuri.
au ndo unafukuzia ni?
Nafukuzia, mtoto anafukuzia lakini sasa unajua kuna sometimes kuna vitu ambavyo havikai sawa hivi, kwa hiyo tunashindwa hata kuelewa ufanye nini.
Kwa hiyo pale kwenye jina kama umeweka leta
Nimeweka ile mahali
hapa nimeandika fat.
Haya baba, alafu tumeambizana tunataka tufanye gazeti letu vizuri, unajua vizuri, tunataka tufanye gazeti letu vizuri. Sasa tuko tunaomba kazi kama zingewahi mapema, na sisi akili bado hazijachoka. Nishapanga, unapofanya kazi ya akili haijachoka, kazi pia unaifanya vizuri, lakini ukifanya umechoka, huwezi kufanya kazi vizuri. Haina
Hapo unachotakiwa ni kusoma tu moja kwa moja. Sababu masuala ya headline na nini nitakuja nitarekebisha. Naona muda
Hii yote utaikata kuweka juu.
hiyo nitaikata, ndio headline nitaikata toka hapo.
Ila mwanangu, yani mimi ninapomwangalia yule demu yule, mimi namuona chenga sana.
Kwa nini una mpya nini?
Sababu kuna mshika si unamjua nani Kevin yule wa Global TV kule?
Ya dogo namfahamu, afu dogo simpendi yule.
Ah, yule mwenyewe dogo mwenyewe anajiweka bwana. Yaani mimi nishaona sana, nishafuatilia sana yani.
Anajiweka wapi? Kwa nani kwenye
Hapo hapo kwa Mayasa sasa maana nakwambia chenga yule demu.
Vifaa vya shule viko exempted. Vifaa vya kilimo viko exempted.
Na hizi mambo ya stationery.
Viko exempted.
Chakula tu ndo hakiko exact.
Chakula kiko exempted kwa nini? Chakula kiko exempted.
Kipo.
Just mama, just
Hizo watu inabidi ziwe nyekundu sana. Yaani blouse nyeupe. Whitish kwenye blouse nyeupe.
Kwanza nichukue mara kwa moja.
Nani, kuna picha hii hapa iko Magufuli ya
Sasa tutamaliza kesho.
Mimi nikaje konde.
Jibu swali, wapi mbali? Mbali kwa mama. Sasa moja moja hapa watu mafuta 20,000 na kwenda na kurudi.
Ndio ikabidi sasa akaenda CCBRT. Kwenda CCBRT akamwambia kwamba ana matatizo ya ubongo, yaani hapati hisia wala sijui, yaani hahisi chochote sijui kwenye ubongo wake.
Gani?
Kelvin, poa.
Mzima.
Mzima, ya niko poa.
Mimi niko poa.
Hey, why, mbona uko nzuri?
Vipi za huko?
Sijakuona leo ofisini, shida nini?
Ni kweli, lakini pia sasa hivi ndo nilikuwa nawaza kwenda, lakini bado siwezi kwenda. Kuna mambo tu fulani yametokea. Kwanza vipi, kwa nini umeniulizia? Nimetafutwa? Je, msikute kaniulizia?
No, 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 hamna mtu anayekuulizia.
Eh.
Ila tu sijakuona siku nzima ya leo, yani tokea asubuhi naingia.
Nashukuru kwa kulitambua kwamba sijakuwepo, ina maana kwamba waga ni mmoja kati ya watu wanaonimiss.
Ya, kweli.
Ila tuzungumzie issue nyingine.
Ehe.
Ofisini pale kwenye benchi la Global TV pale kuna watu wote?
Alafu mimi namjua kitambo tangia kitaa yule pale, yaani yuko hivi kinoma. Na ndio maana utakuta kuna mida hata kama akiniona mimi kama hivi naongea na wewe ama yaani utakutolea na nicheki, anajua tu nitamtolea mambo yake. Yaani yule sio.
Kesho yake kuna dokta mkubwa wa CCBRT akawaita, akamwambia bana, huyu mtoto mimi ninavyoona hizi dawa mkimpa zitafanya zitazidi kumwathiri, hapa ni matibabu, labda apelekwe India ndo anaweza kutibiwa, mimi kwa hapa sidhani. Na ambapo sasa zile dawa alivyokunywa ndo miguu ikaanza kuvimba, ikawa imejaa kabisa.
Ya, pale wote wapo, lakini wewe tu ndo sijakuona. Kuna watu wengi tu, ni wote wapo wanaendelea na shughuli zao.
Yaani ofisi nzima wapo watu wote?
Ya, wapo, kina Imedi wapo, Da Glory, Mayasa.
Mayasa yupo ofisini.
Ya, kwani shida nini?
Eh, na leo ameongea na Kigoma. Ndio kwamba usifikirie siku hapa kwanza, hii mwanzo amekutoka hivi sasa. Hapa ingia makini. Kwanza ingia waziri mkuu akiweka shati. Eh.
Mimi nilizipata juu juu kwamba dem kwamba nani huyu hapa Kevin anamfuatilia dem na niliweza kuona wakiongea, so sikuwa na uhakika sana, yani kusema kwamba nina uhakika 100% kwamba wanatembea
Kelvin.
Mbona umekuwa shocked sana?
Ah, hamna tatizo, hamna tatizo.
Tatizo nini? Eh.
Ya, hamna shida.
Eh, ile ya
Da.
wanatembea pamoja. Kwa hiyo mwana ndo anataka kufanya mishe au ndo kashaanza kufanya mishe?
Sasa hiyo mimi yaani yule pale yule anaongea sasa kwa jinsi ninavyoona, yule kweli atakuwa anaongea.
Mimi mshikaji zikati nilimind, yani mimi kwa kweli unajua mimi sipendi unafiki ushaona.
Yaani mimi
Yani mimi sipendi unafiki kabisa. Yani mtu akifanya kitu ni bora nimwambie ili moyo wangu uwe na amani.
Wewe usubiria hapa hapo usitoke. Huyu hapa, wewe subiri kidogo.
Ukaanza kujiweka pale ukajiona mzee ndo umefika nini, alafu mwisho wa siku ukakutekwa na mshikaji mkaanza kugombana, mwisho wa siku mtatumbuliwa hapo. Sababu mtakuja kushikana mashati hapa, matokeo yake atakuja kuwa msala.
Kwa mzee una data zote kuhusu huyu manzi na mshikaji.
Ah, mwanangu mimi si yani hizo hizo ndo yani mimi nafahamu eh.
Alafu jamaa mwenyewe shobo tu, yani msela shobo tu.
Iko exempted, hakuna dawa yote Tanzania ambayo ni vatable.
Udemu wa mind ananilia ndio hivyo tena kama ile.
Basi ndio hivyo mwanangu, yani wewe kama vipi wewe unaweza ukapotezea ukavipi uwe makini, maana mwisho wa siku masela mnashangaa mnashikana mashati hapa mnakuta kitu kidogo.
Basi poa isee. Ya hiyo kweli.
Mimi chenga mkubwa wako.
Basi sawa isee, haina shida.
Hakuna tatizo, wewe shukrani.
Why, nakuona kama uko poa nini?
Ah, nimekuwa surprised kusikia kwamba Mayasa yupo ofisini.
Kelvin bwana, haya bwana, nashukuru.
Shukran.
Haya, poa.
Asante. Poa poa.
Haya, hamna shida.
Bye.
Bye.
Ah.
Na nilikuwa sipo, nilikuwa nimeshinda.
Black yote hii ndio iwe black.
Mpaka hata hii huku nisiweke. Boda hizo nitaka.
Eh, unaweza kuweka. Ah, zinakuwepo lakini nyingine kwa black.
Yaani
Au black hapa inatosha eh?
Yaani mpaka hizo hamtaki, yaani hata maneno yawe black yote.
Kuweka black. Ah ah.
Hii si niache haina shida.
Eh.
Mjini. Eh. Fundi wa gearbox.
Kwa watatu.
Ni bahati.
Sio hapa daja.
Namba tatu ni kwa dada yake nazungumzia.
Kwani
Namba tatu ni huyu, dada yake si ni bahati. Ya mkae ni kwa huyu.
kuna watu humu ndani Kelvin na Nyemo naona kama wako karibu karibu sana na wewe, sijajua wana mpango gani au ndo wanakufukuzia
Nani?
Kelvin na Nyemo. Maana mimi jinsi ninavyowajua watu wawili ni kicheche hatari yani.
Kwa sababu Kanumba sana wadogo zake, unaona, ana ndugu, ana jamaa, ana akina babu.
Jengeka vitu
Kwa unajua mara nyingi sana inapotokea misiba
Unajua nawafahamu hawa watu.
Ngoja nikae vizuri.
Yaani wewe kaa tu, lakini sijajua, ndio maana naona nikuulize mwenyewe nikusikie yani.
Okay, mimi huyo sijui Kelvin, sijui Nyemo, yani kama wanataka hawataki mimi sijui. Kwa sababu hamna aliyewahi kuniambia kwamba anataka na sidhani kama atafanya hicho kitu.
huwa kuna vifaa vya marehemu vinadaiwa kwa ndugu jamaa, ambao mwisho wa sababu yeye kama mama Kanumba hawezi akakaa na hizo nguo za marehemu Kanumba, atakaa nazo miaka mingapi na za nini?
Kwa sababu wote tunaheshimiana, yani ni watu ambao kwanza sina mazoea nao sana, yani ile tumezoeana tu kishikaji. Si unajua ofisi moja lazima tu tuna story, yani kama nilivyozoeana na Wali ndio nilivyozoeana na yeye hivyo hivyo, unaona? Kwa unapokuja kuniambia sijui Kelvin na Nyemo wanataka, mimi sijui.
Goli kugomea peji. Sasa adhabu yake atakuwa anakuja kila kuanzia leo hadi Jumamosi ijayo.
Isitoshe unajua ofisini kwetu mkurugenzi ha mind hayo mambo.
Mimi nalijua na ndio maana hata mimi nikaja kukwambia hivi.
Yaani mambo ya watu kuwa na mahusiano yani hapendi, kwa sababu anajua mkishakuwa na mambo ya mapenzi yani kazi haifanyiki tena. Kwa hiyo
Yaani mimi
Atakuwa anakuja, haruhusiwi kuwasha kompyuta, akae hapo kwenye kompyuta hadi jioni, asubuhi jioni arudi kwao hadi saa 12 na hamna udhuru wowote.
sifikirii kuwa na mtu yoyote humu ndani.
mwenyewe niliangalia vitu viwili. Kwanza mnaweza
Kwa kama walikutaarifu kwamba wananitaka au wananitamani, wanashindwa kuniambia. Nenda kamwambie Maya akasema hafikirii kuwa na mpenzi humu ndani, niko busy na kazi, si mapenzi, okay?